Kuna watu wako na hasira mingi, wako na kisirani mingi.
Mambo vipi mfuatiliaji wa Kanyuka TV, asante sana kwa kuendelea kutufuatilia. Karibu, kama bado hujasubscribe basi fanya hivyo ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.
Na niwaulize watu wa Siombo, saa ile mnaamua kiongozi, mnaamua, si ndio mnaamua MCA, si mbunge mnaamua, gavana na senator, si rais mnaamua. Saa ile mnaamua kiongozi, mnaamua kwa sura ama kwa kazi? Kwa matusi ama kwa kazi? Kwa kisirani ama kwa kazi? Si kila mtu anaamuliwa na kazi yake ama namna gani? Si kila mtu aamuliwa na kazi yake? Wako na hasira mingi, wako na kisirani mingi, wako na kiburi mingi zaidi. Ati wao wanasema ya kwamba wao ndio wataamua, ati wanabeba kura ya watu kwa mfuko, ati ndio ati wananiambia mimi ati niende nipige magoti kwao.
Yes, ni William Ruto huyu rais wa Kenya huko akizungumza na wananchi huko kufuatia, tunajua Kenya mnamo Januari mwaka 2027 ni uchaguzi wa rais pamoja na wabunge.
Ndio anaamua viongozi na hao wananchi.
Sasa William Ruto ameweza kutoa kauli hapa kwamba kuna watu ambao wanataka ende akawapigie magoti ili aweze kupata kura ya kuingia kwenye awamu nyingine ya pili ya urais nchini humo. Ameweza kusema kwamba siwezi kumpigia magoti kwa sababu wenyewe hawamchagui yeye, isipokuwa yeye anachaguliwa na wananchi, ndio ambao wana mamlaka ya kumchagua au kuchagua wapinzani. Kufuatia video hii, wapo watu wadau ambao wameweza kuweka maoni tofauti hapa wakicomment kufuatia kauli ya William Ruto. Akasema two term strong, akasema my favorite president, akasema uko sahihi sana Mheshimiwa Ruto, wewe ni rais hodari sana, mimi naishi Tanzania na kukubali sana, fact fact fact. Akasema kwamba wewe ndo pezo wallahi, akasema kwamba best president William Ruto. Akasema kwamba bado ni one term na niko kadi. Akasema kwamba Kenya is blessed country. Akasema Gichunguri, akasema two term our president Kenya two term. Akasema kwa wale wanataka sawa. Moja kati ya wadau akiweka maoni hapo tofauti, mwingine akaweka emoji za kumpongeza moto moto, akasema president wewe ni bora sana. Akasema kwamba president wewe ni bora sana, ukimaliza wakati wako hamia kwetu Tanzania. Mwingine akaweka ma emoji ya kopa kopa, akasema kwamba disadvantage of not going to church is the church will not get enough space. Akasema location wapi? Akasema sawa piso wa Kenya fine. Akasema my inheritance will lost. Akasema usiwatusi wewe chapa job. Usiwatukane bwana, wewe chapa kazi. Akasema advantage of going to church. Sawa. Akasema kwamba wanakutisha. Mmoja kati ya wadau akiandika hivyo kufuatia maneno ya William Ruto. Huyo hapa akasema kwamba wewe unaweza letea mtu shida mlimani. Akasema your excellency please. Sawa. Akasema chapa kazi, acha kutatizwa kelele zao. Akasema endelea ukaulize. Sawa. Akasema kwamba akampigia makofi pale. Mwingine akasema kwamba Mr President. Mwingine akasema kwamba my best president. Akasema sawa. Akasema huko sawa. Akasema that cloud. Haya ni maoni tu ya baadhi ya Wakenya na wasio wa Kenya pia Watanzania wameweza kuandika maoni yao kufuatia kauli hii hapa ya William Ruto. Hebu msikize kidogo kisha tuwekee maoni yako hapo kwenye comment. Make sure una subscribe. Hii ni Kanyuka TV.
Ndio anaamua viongozi na hao wananchi. Na niwaulize watu wa Siombo, saa ile mnaamua kiongozi, mnaamua, si ndio mnaamua MCA, si mbunge mnaamua, gavana na senator, si rais mnaamua. Saa ile mnaamua kiongozi, mnaamua kwa sura ama kwa kazi? Kwa matusi ama kwa kazi? Kwa kisirani ama kwa kazi? Si kila mtu anaamuliwa na kazi yake ama namna gani? Si kila mtu aamuliwa na kazi yake? So hawa watu wa kiburi mingi, mimi nataka niwaambie, wacheni kiburi, tulizeni. Ati wanataka kutuamulia sisi, ati wanataka kuamua wimbo gani utasikiza.